Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo, kisha baadaye kabla ya kutamatisha hii kanda nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Karibu. Aliyekuwa naibu rais wa rais wa sasa William Ruto na baadaye akang'olewa mamlakani Rigathi Gachagua baada ya kudai kwamba mambo ya hisa serikalini, mambo ya kuweka mitego Ikulu ili Raila Odinga asiingie, alidai kwamba hayo yote alikuwa anaambiwa na Rais William Ruto aende kuyazungumza anapotembea katika nchi yetu ya Kenya. Sasa matamshi hayo yamesababisha Rigathi Gachagua kushambuliwa vikali. Na katika kanda hii tutakuwa tunachanganua ni kivipi Gachagua ameshambuliwa na wapi na ni kipi ambacho kinaendelea, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua. Kabla niendelee, naomba nichukue sekunde yako moja kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii. Hatungefika mahali tumefika pasipokuwa wewe mtazamaji. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau, please naomba usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp hata Facebook. Karibu, asante kwa kutii, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Siku ya Jumapili aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuhudhuria ibada kanisani katika kaunti ya Laikipia. Alipopokezwa kipaza sauti, aliweza kudai kwamba Rais William Ruto ndiye aliweza kumwambia kwamba aendeshe siasa za kuambia Wakenya mambo ya hisa serikalini. Akadai pia Ruto ndiye alikuwa anamwambia mitego iwekwe Ikulu na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga hataruhusiwa kamwe kuingia Ikulu.
Na ukiona Ruto wajumbe wakiongea heri amekuwa na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu. Nikaona hapa kenda kitu kikasigana. Todo unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia. Wewe kwenda kila pahali, mwambie watu wetu ni serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia. Siku nyingine ameenda amesema huyu anasema shares he is primitive and retrogressive. Na yeye ndiye alikuwa ameniambia sema hii. Akaenda akaniambia hii mzee ya kitendawili tangaza hakuna siku tutamkubalia kuja Ikulu. Nikija kushangaa naona yeye na Museveni na ile ng'ombe kubwa iko na mapembe. Mimi nikaona hii mtu nikimwona nitapotea. Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo mengine.
Baada ya kusema hayo yote kwamba akadai ni Ruto alimwambia, ameshambuliwa vikali. Leo siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025, Rais William Ruto alikuwa katika eneo la Mumias kule Western. Aliposimama alisema ya kwamba mambo ya hisa, mitego Ikulu ni ya Rigathi Gachagua wala sio maneno yake. Akamshambulia na kusema ya kwamba naibu rais wa sasa Profesa Kindiki sio mtu kama Rigathi Gachagua. Tumsikize vile aliweza Kumshambulia vikali.
Na Deputy President of the Republic of Kenya anaitwa Professor Kithure Kindiki. Huyu mtu hana ukabila, huyu mtu si wa shares, huyu mtu hana mitego, huyu ni mtu muungwana. Sawa sawa.
Umesikia amesema ya kwamba Kindiki sio mtu wa hisa serikalini, Kindiki sio mtu wa mitego Ikulu. Punde si punde, mwandani wa Rais William Ruto ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret, Oscar Sudi, naye ameweza kujitokeza na kumwanika Rigathi Gachagua. Amesema ya kwamba yale ambayo Rigathi alikuwa anaendesha ni yake na alikuwa anadai wale ambao walikuwa wanapinga serikali ya Kenya Kwanza wasimamishwe kazi, wapelekwe nyumbani. Amemshambulia vikali kimatamshi. Tumsikize Oscar Sudi.
Unasema eti rais anakuandikia matusi. Ni nani mwenye matusi? Ni nani akiamuka ako na matusi 24/7 kama sio wewe Wamunyoro? Unasema eti unatetea ndugu zako wa Kikuyu, unatetea watu yako. Tukiingia kwa hii serikali, ni nani alikuwa anataka tuangamize Uhuru Kenyatta? Sio wewe, tukakukataza. Ni nani alikuwa anataka tuangamize Wakikuyu wenye walikuwa kwa positions, tuwastaki, tuwafunge, tuwafute wenye wako kazini, jui nini? Sio wewe ulikuwa unasukuma ajenda? Ukakatazwa. Leo unageuka unasema unawatetea wao. Mimi nataka niwaambie Wakenya na ndugu zangu kutoka Mlima Kenya, huyu mtu ni muongo sana. Tungemwachia nafasi angefanya vituko. Alikuwa anataka kuumiza Uhuru family, alikuwa anataka kuumiza Matiang'i family, alikuwa anataka kuumiza our PSs wote walikuwa na kisirani wote, lakini akakatazwa.
Umesikiza vile Sudi naye ameweza kumshambulia Rigathi Gachagua. Kabla nichanganue hizi siasa, naomba kuuliza swali. Je, kati ya Rigathi Gachagua na rais wa sasa William Ruto, nani unamwamini anazungumza ukweli halisi wa mambo? Utatuandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, comment section, na tutakuwa tunapitia maoni hayo moja kwa moja. Now, I want to put this into perspective. Siasa hizi zinamaanisha nini? One, wakati mtu yuko serikalini, hakuna mlango u wazi kukosoa hiyo serikali. Namaanisha nini? Wakati Rigathi Gachagua alikuwa katika serikali, hakuwa anazungumza, hakuwa anamwaga mtama kwa yale ambayo anayasema sasa hivi. Ndio maana ukaona baadhi ya wanachama wa ODM walipoingia katika serikali, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Joho na Wycliffe Oparanya na wengine, walipoapishwa na kuingia afisini kama mawaziri, yale walikuwa wanasema against William Ruto walinyamaza, hakuna yeyote ambaye anaongea. Kumaanisha Rigathi Gachagua anaendelea kufichua siri kwa sababu hayuko serikalini. Oscar Sudi na Rais William Ruto wamemkosoa Rigathi Gachagua kwa sababu gani? Huenda yeye ameandika kile ambacho walikuwa wanazungumza. You never know. Sasa utaamini nani anazungumza ukweli? Na katika mrengo wa upinzani, tuseme haswa katika chama cha ODM, siasa za ODM zimeenda upande huu, zingine zimeenda upande huu. Wengine wana support serikali na wengine hawasupport serikali. Ikumbuke kwamba General Secretary wa ODM Edwin Sifuna aliweza kukiri yeye mwenyewe akasema wana ODM wale ambao wako serikalini wanaendelea kumumunya maziwa kwa sababu wako serikalini, ndio maana wametulia. Yeye ataendelea kusimama kidete kutetea Mkenya wa kawaida ambaye Hana nafasi ya kumumunya yale maziwa ambayo yako serikalini. Tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitasema lingine. Tumsikize vile aliweza kusema yeye mwenyewe, Edwin Sifuna.
Na mimi sitajiunga na hawa ndugu zetu wengine wa ODM, wameingiza mrija ndani ya serikali ya Ruto, wanavuta maziwa peke yao, alafu wanasema katibu mkuu anyamaze. Nazungumza kwa niaba ya hawa ambao maziwa haikuji kwa hiyo mrija. Asante sana, Mungu awabariki.
Siri hapa inamaanisha kwamba njaa ndio inasababisha wengine kuongea hapa na pale. Pasipokuwa na njaa, hakuna yule atakumbuka Mkenya wa kawaida. Kumaanisha hata Sifuna akipelekwa serikalini apewe maziwa haya ambayo anazungumzia, atanyamaza. Tudumishe amani, upendo na umoja, tusongeshe taifa letu mbele, lakini mambo ya wanasiasa achana. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Kumbuka kutupea a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.